Jua limechomoza ni siku gani? Maanake mpaka siku ya Kiyama. Hakuna siku ambayo kwamba juma halitochomoza, ima litachomoza upande wa mashariki au upande wa magharibi. Basi madamu yuko mtu hajui, ilete kwa dhikri. Ibn Baz, shekhe wa Mawahabi ambaye kwamba yeye aongoza Saudia, alisema dua kuleta kwa jahri ni bora, faida yake ni mbili: humfundisha sojua na humkumbusha alosahau. Hiyo ndio fatwa yake alisema. Al-Imam al-Bukhari alipoeleza hadithi yake ni rafa sauti bitakbiri bidhikri kana ala hadi Rasulillah baada sala, kuinyonyoa sauti kuleta dhikri baada sala ilikuwako wakati Mtume, ilikuwako. Ibn Hajar akasema wa fihi mashru'iyatul jahri bidhikri, katika hadithi hii kuna usharia wa kutoa sauti kwa dhikri. Ibn Baz akamwambia sio, fi sunniyatul jahri, ni sunna hasa kujirisha, sio ni sharia, ni sunna. Haya ndio msimamo wa wenye dhikri. Al-Imam Suyuti ametunga kitabu hasa, ukikisoma utapata faida, Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, katika majumui yake ya Fatawa uelewe. Basi dua kaida yake ni kwa siri, lakini wakati wa jahri ina wakati wake, na masahaba walikifanya. Hata peke ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika bahari kan maji, faqala bisautihi al-a'la, kwa sauti yake ya juu kabisa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, al-a'la, si sauti al-ali, al-a'la ya juu kabisa. Mtume alikiswali, masahaba wengine wakisikia nyumbani kwake ile dua akiomba nyumbani kwake usiku. Alipita msikitini akamwona mtu apiga kiatu dhidi dhikri kwa jari. Sahaba akamwambia Rasulullah, dani amna'u, acha nimkataze, fa innahu murai, yule unaria. Mtume akamwambia la da'ahu fa innahu awwah, yule ameogopa Mungu. Siku ya kufa mtu ule, Mtume alishuka mwenyewe kaburini. Akaulizwa kwa nini, kaambia huyu alikimtaja Mungu kwa sauti Dhulbijadaini. Mtume mwenyewe alishuka ndani ya kaburi. Je, mtume mtu amefanya munkari kisha shuka yeye mwenyewe ndani ya kaburi kumzika? Sikubariki munkari, kwa sababu zile dua wakati wa kujirisha zijirishwe. Kitu kilokatazwa, wala yajhar ba'dukum li ba'dhin alquran, tusisomeane Qur'ani mpaka mwingine kadanganyika katika kusoma. Ukisoma pia tusome sote, ambapo kama na huyo akisoma kwa sauti. Sayyidina Ali radhiallahu anhu alipita msikitini, fasamia an-nas yaqrauna alqur'ana wa lahum dawiyun kadawi nahli, watu wasoma Qur'ani msikiti wa vu. Sayyidina Ali akamwambia hadha majlisu yuhibbu Allah, mpango Mungu aupenda. Wakati wake, wakati wa siri siri, wakati wa jahari, lakini kaida ni siri, jahari na wakati wake. Kaida ni siri, jahari na wakati wake. Tusipeke huku tukapeleka huku. Zakaria aliomba dua khafia sababu alikuwa na matatizo yake, atamani mtoto, akaenda usiku faragha, nidaa, lakini ni nidaa si dua, itakuwa Kiarabu. Inada rabbahu nidaa, nada ni mpaka mwingine asikie, ndio maana daa nada katika lugha ya Kiarabu, nada ni mpaka mwingine asikie. Ilikuwa ni nidai lakini haina kelele, khafia kiasi. Na khafia sio kutosikia kabisa, khafia ni kuwa la imepungua mpaka ile sauti ya kutosha kuomba ile dua, ya Rabbi nipe nami kadhaa. Hiyo ni nidaa khafia. Ya Rabbi nipe kadhaa, ndio hiyo hiyo si nidaa khafia. Ni kama katika taa kwa full light na dim light basi. Sasa ile khafia ni kama dim tu, taa imewaka vile vile. Kala dua aliomba nini? Aliomba kwa umaridadi. Hakumwambia Mwenyezi Mungu nimekuwa mzee. Ukimwomba mtu mpendao, yapambe maneno, yarembe maneno, sio yapamba. Unajua kuremba maneno, yarembesha maneno yapeleke huku, na yeye alifanya hivyo hivyo. Rabbi, Mola wangu, inni akangu mimi, wahana al'azmu, umedhoofika mfupa, minni, kutoka na hakuna wahana azmi. Hii ni itnabi. Itnabi kwa njia ya tadalluli, kujishaua. Ya Rabbi, mfupa kutokana na mimi umelainika. Hakuna mfupa wangu, mfupa kutokana na mimi umelainika. Washtaala rasu, kikaroroma kichwa. Shaiba, hakuna kimekuwa nywele nyeupe, kikaroroma kwa nywele nyeupe. Ngali kujieleza kwanza, kapa imani, mimi nimebadilika, mifupa yangu imekuwa dhaifu.
Kichwa kimeroroma, maanake nywele nyeupe ni kichwa kama kimeroroma. Sasa nywele nyeusi makaa bado hajaroroma, kitoka nywele nyeupe kimeroroma. Na kisha kutoka nywele nyeupe, Nabii Ibrahim alishtuka sana kutoka nywele nyeupe, alikuwa hana nywele nyeupe. Muda ghafla akiamka aona nywele mweupe kutoka, akamwambia Rabbi, ma hadha, kitu gani, mbona kitu kipya hiki? Akamwambia hadha waqar, ni heshima hiyo. Akamwambia Rabbi zidni waqar, zidisha heshima, niongezee ile nywele nyeupe. Ukitoka nywele nyeupe umeshakuheshimiwa wewe. Na ukisikia wanawake wale shairi waambia wa idha da'aunaka ammahunna fa innahu nasabun yaziduka indahunna qabala. Ukisikia wanawake kuita ami ami, hawakutaki tena. Ami ami karibu, hawakutaki, ni ami yao, watakutaka vipi? Basi ndio maana nywele nyeupe. Ishtaala rasu shaiba, maana kimekuwa nywele nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na nywele nyeupe ila bid'a ashara, hazifiki 20. Sayyidina Abubakar kichwa chake cheupe kabisa. Wakikaa pamoja utafikiri Sayyidina Abubakar ni mkubwa, Mtume ni mdogo. Na Mtume alikitia rangi zile nywele zake nyeupe, bilhinai, kwa hina na rangi nyingine. Je, rangi nyeusi yafaa kutia? Ikiwa ni kiligharadhi jihadi yafaa. Ikiwa ni gharadhi ya kudanganya tazwiri ni haramu. Mimi natia nywele nyeupe kwa ajili nidanganye, nipate mke niozwe, nione ni kijana, ile ni haramu. Wafali gharadhi jihadi, ili maadui nione bado mimi nikali mvulana naweza kureresha, basi inafaa. Hii ndio swala li gharadhi jihadi. Kisa kilipatikana Misri, kuna bwana mmoja waliandika ile marafiki wa gazeti, kuna ile andiko marafiki wa gazeti. Kuna msichana mmoja kati ya picha yake mzuri sana, kuna mwingine naye kati ya picha yake mvulana mzuri, wakawapendana kwa murasala, kupelekeana barua, wakapelekeana wakapelekeana mpaka wakapendana mpaka wakaozana. Kumbe ule msichana atia picha yake nyuma miaka 20 na ule mvulana atia picha yake nyuma miaka 40, ule mmoja miaka 60, ule mmoja 70. Kila mmoja hutia picha ujanani kudanganyana. Wakipambana akaulizana, nani alomdanganya mwenzake? Basi hakuna mpango kama huo. Washtaala rasu shayba. Haya ndio kulembeleza, kuna kulembeleza. Maombi amwambia Mwenyezi Mungu kumkumbusha. Wakati mwingine mtu kumkumbusha, hakumuomba bado, hajamuomba Mungu. Akamwambia walam akum biduaika, na sikuwa kabisa mimi kwa dua yako Rabbi Mola wangu shakia kwa napita patupu, sijajaliwa kukuomba ukanikosesha. Hajamuomba. Mifupa imelainika, nywele nyeupe zimejaa kichwani, na sijakuomba ukanikosesha. Haomba. Hii ndio tashwiki hii. Sasa hata wewe utatamani hata kuomba nini, mbona kwanza maneno marefu. Hajamaliza, akaambia na sababu ya kuomba. Wa inni, na hakangu mimi, khiftu almawalia, nimechelea bani ami zangu ama Yahudi, bani ami zangu. Mawali, maula inakuja kwa wabana, maula inakuja kwa walio tahuri, maula inakuja kwa binamu yako. Ibn ami yako ni hakula maulaya, kwa sababu mtu kuitwa maulana si matatizo, huo ina maana mengi. Sisi tumuite Sayyidina Bilali Maulana Bilali, Sayyidina Ali tumuita Maulana Ali, si matatizo. Na mtu akiitwa jina lake Maulana tu haina haja ya ugomvi, si Mungu tu. Mungu ndio hakika kila kitu. Tabibu ni Mungu tu kwa hakika, Shafi ni Mungu tu, Munaimi ni Mungu tu, lakini tuweze kuwapa majina wale wafanyao mambo walipewa na Mwenyezi Mungu kuyafanya mambo yale kwa njia ya majazi. Wa inni khiftu mawali min warai, nimeachilia binamu zangu baada yangu au mbele yangu, mwisho wa umri wangu, bani ami zangu watanichefua. Mimi nimewatuliza Bani Israila, wamependana, wamesikilizana, lakini sasa hawa bani ami zangu hawa watachefua mambo, na tukiacha hivi hivi mambo yaje kwa lugha kisasa holela yataharibika, na mimi sina kunirithi, na mimi nataka nipate mtoto, lakini mtoto huyu nimpate kwa mke wangu, lakini mke wangu unaila. Wakalat imraati aqira, alikuwa mke wangu ni tasa, ashiki mimba. Angalia lugha, hakuambia wamraati aqir, wakanat, maana yake aweza kuondoka. Akaambia mraati aqir, kusha kufunga. Zaidi umesema mwenyewe kwa mke wako ni tasa, alikuwa sasa aweza. Uslubu ya Qur'an, alikuwa tu sasa aweza kuzaa. Wakanat imraati, kana fi'lu madhi tena hiyo imekwisha kupita. Wakanat imraati aqira.
Sasa dua yangu maneno yote nakuomba kitu kimoja tu, fahabli, nipa kwa ajili yangu. Fahab li, nipa kwa ajili yangu, min ladunka, kwa kutokana na wewe tu, waliya, mwenye kunisimamia mambo yangu. Nataka unijalie nipate kijana anisimamie mambo yangu. Tena kijana huyo yarithuni, ni mwenye kunirithi, kwa kiraa cha kwanza hiyo, au kwa kiraa cha kina Ibn Kathir, yarithni, anirithi. Yarithuni aweze yarithuni ni mwenye kunirithi, yarithni anirithi ni jawabi amri, anirithi. Wayarithu min ali Yaquba, na arithi daraja za kwa ali Yaquba. Ali Yaqubu ni Bani Israili. Nataka mtoto awe mema anirithi mimi na ayarithi yale mambo ya ali Yaqubu. Lakini sitaki mtoto kunisumbua, kunipeleka polisi na kunipeleka kwa majambazi. Waj'alhu rabbi radhiya, umjalie mtoto ni mwenye kuridhiwa, mwenye kuridhia, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye heshima, aweze kushika mambo. Na mimi usijiombee mtoto tu, ya Rabbi nipate mtoto, au shekhe ndio na Mungu mpate mtoto, kumbe mtoto leta kumaliza wewe, atakupeleka kwa polisi, atakupeleka wapi? Omba mtoto, waj'alhu rabbi radhiya, nijalie mtoto huyo ni mwenye kuridhiwa, ni mwenye kuridhia. Sisi hujiombea watoto tu, hatuombe watoto wenye kuturidhisha. Watoto wetu haturidhishi. Na wakati mwingine mtu atakuwa na watoto 10 afurahike, na mwingine atakuwa na mtoto mmoja apasuke moyo wake, hajui aingie shimoni uhai, hajui atoke katika ardhi ende mbinguni, kwa sababu ya mtoto wake mmoja tu. Na tuyaona haya kwa mbali. Na mwingine ana watoto 10, yeye amelala tu, huyu humletea hiki, huyu humletea hiki, baba ataka nini baba, na ule wake banati zake wale waume, je ba mkwe wangu nikuletee nini? Mkwe mwenye starehe wakwe humletea, mababa huletea, una watoto starehe hata yaona wazi. Na mwingine una mtoto mmoja, waitwa polisi, waitwa special branch. Mtoto mmoja tu, baba amekuwa tamani kupita barabarani. Tumalize maneno kidogo hapa, hadithi ni mrefu. Ya Zakaria, Zakaria, inna nubashiruka, sitokupa bishara bighulam, nitakupa kijana kiume hasa, tena atakuwa mvulana. Na hii katika muujiza, maana hatakuwa mzee, atakuwa katika uvulana. Usiulize mbona kisa Yahya alikufa haraka. Mungu mwenyewe alimwambia bighulami, hakumwambia kwa nitakupa atakuwa ni ghulami, atakuwa ni ghulami, ghulami miaka 30, 20, 40, lakini atakusaidia kazi. Ismuhu, jina lake Yahya, ni mwenye kuhuika, Yahya ahuika. Jina hili la Yahya lam najalahu min qablu samia, hatukumuita mtu yoyote nyuma. Hakuna jina la Yahya kabla ya Yahya huyu. Wao wanamuita Johana, John, yote ni kupotoa tu. Lakini Yahya lam naj'alhu min qablu samia, hana somo. Samia ni somo, hana somo yake. Ni jina jipya hili katika kizazi cha Israeli. Na aliishi Yahya na akamsaidia babake, lakini kwa bahati alipatikana na mitihani, ikawa lazima anyongwe. Akamkimbia mfalme, akaenda katika akaona mti, akaambia mti pasuka. Akaongea na mti ule mfalme akaambia na nyinyi pasueni mti. Fanasharuhu bil minshari, wakampasua Yahya ndani ya mti kwa msumeno, akapasuka vipande viwili, kwa sababu mfalme alikuwa lazima amuoe dada yake. Na Yahya akaambia katika sharia yetu hakuna mtu kumuoa dada yake. Wewe usiniingilie, mimi niko juu ya sharia, over the law. Niko juu ya sharia. Yahya akamwambia ndio sharia ya Mungu. Akamwambia muende, kakimbia. Kikimbia ile kukimbia kaenda ndani ya mti, ukapasuliwa mti kwa msumene na yeye akafa. Kisa ni kirefu, lakini mwisho wa kisa wasalamun alayhi. Na hiyo amani, salamun alayhi, aipate Yahya amani juu yake. Yauma ulida, siku aliozawa. Mtu akiwa amezawa ameleta kheri, siku ya kuzaliwa kwake hufurahikiwa. Umeelewa? Mtu yoyote kuzawa kwake kawa ni kheri kwa binadamu, hufurahikia. Je, ikiwa binadamu wote wamepata kheri, hufanywa vipi mtu ule? Ni haramu kufurahikia. Ikiwa watu wanufaika kidogo, ni uzuri tufurahikie mazazi yake. Je, ikiwa binadamu wote wamefurahika, hafai kwamba salamu alayhi? Ndio pale asalamu alayka zainal anbiya, assalamu alayka atqal atqiya, assalamu alayka min rabbi samai. Sababu ametunufaisha sote, na ndio sharia ya Kiislamu. Salamun ala Nuh fil alamin, Salamun ala ali Yasin, salamun ala Musa Harun, salam. Sasa huyu wetu sisi hafai kuambia salamun ala Muhammad jamani. Amefanya kosa gani? Kosa lake hata maskini hafai hata kuambia salamu. Tukiambia salamu haifai, bidaa hiyo, shirki. Ametudhuru au ametunufaisha? Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu, wengine siku ya kufa kwao, sababu wengine hatuwajui kuwa na nafuu mpaka siku ya kufa. Unaweza kama kaida ni watu wako hapa hapa, hucheza hukimbia, lakini baadaye akawa ni adhim, kafanya mambo kwa ukoo wa umma, basi siku ya kufa naye habari salamu alayhi. Wengine hatuwajua daraja yao mpaka yawma yubathu hayya, tutapokuwa wamewekwa kama farasi ndio kupelekwa peponi. Salamu ni mahala patatu, yawma ulida wa yawma yamutu wa yawma yubathu hayya. Ama mtume zote zake salamu, sababu yawma ulida ilikuwa ni mkubwa. Huwa kabla dhaka wa yawma dhaka wa baada dhaka Muhammad. Yule mwanachuoni wa Misri anambia huwa kabla dhaka, mtume kabla ya kuja, wa yawma dhaka, na siku ya kuja, wa baada dhaka, na baada ya kuondoka. Ni Muhammad ashukuriwa tu, kabla hajakuja ashukuriwa, na wakati alipokuja alishukuriwa, na siku alipoondoka alishukuriwa. Sasa mwenye kushukuriwa hatajwi au hutajwa kwa nafsi ya Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika. Hebu niambia ni neema gani uliopewa kuliko Muhammad zaidi katika neema zote uliopewa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni Muislamu, ni neema gani ambayo kwamba hutaki iondoke? Hutaki ukose gari, hutaki ukose nyumba, au hutaki ukose imani? Aliokupa imani ni nani? Sasa wewe alikupa imani huwezi kumwambia salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambia ndani ya sala, na sala haibatiliki. Ijmaa ya wanazuoni, ukimkhutubu makhluki ndani ya sala, sala yako ni batil. Ukimkhutubu mtume ndani ya sala, sala yako sahihi. Ukimkhutubu makhluki yoyote, sala ni batil. Ukimkhutubu mtume, sala yako sahihi. Na lazima ukhutubu asalamu alayka ayuha nabiyyu, tena alayka na ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusinyimwe haki za mtume. Mtume ni mtu mkubwa sana. Hapa nitakoma na tampa mmoja, na wenyewe wamependa Said Sharif Kitame azungumze, lakini somo simshike sana, atoe sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Nafikiri nitakapozungumza mimi nitakuwa nimeyachefua maneno ya ustadhi, kwa sababu kawaida yetu sisi baada ya kuzungumza ustadhi watuzungumzi tena, lakini kwa kuwa ni amri yake, sababu hatuwezi kujipima na ustadhi kwa lolote, kwa elimu, kwa mali, kwa mali pia, kwa kila kitu. Kwa hivyo tunapozungumza huwa ni ishara yake, na pia tujipa matumaini na kuondoka na hofu kuzungumza mbele ya mtu yoyote. Kwa hivyo nitakalolinena, ikiwa nitakosea ni udhaifu wangu, ikiwa nitakuwa nimenena zuri ni taufiki ya Mola, na ndio ambayo natarajia.